إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسولنا صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، فيقول ربنا جل في علاه: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. أيها المسلمون، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume alayhi salatu wassalam, naianza khutba yangu kwa kuihusia nafsi yangu kwanza katika jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni katika iman, katika aya ambayo nimeifungulia khutba yangu, Allah subhanahu wa ta'ala anatoa ushuhuda wake juu ya fadhila na matukufu ya wale ambao waliosuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam. Bali aya ya nyuma kabla ya aya ambayo niliyoisoma, Allah subhanahu wa ta'ala amesema: huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi wa kafa billahi shahida. Allah ameifungia aya hii kwa kusema kwamba yatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi. Aya ya mbele Allah akatoa ushuhuda wake juu ya fadhila za maswahaba na akionyesha fadhila hizo zimeanza kuongelewa na kuzungumziwa tangu katika at-Taurat, lakini kadhalika katika al-Injil. Allah subhanahu wa ta'ala mwishoni katika kuifungia aya hii ambayo ndiyo aya ya mwisho katika hii sura, Allah akasema liyaghidha bihimul kuffar. Allah ameyataja hayo Na kuwafadhilisha hawa ambao waliosuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam, liyaghidha bihimul kuffar, ili Allah subhanahu wa ta'ala apate kuwatia chuki kupitia hawa waliosuhubiana na Mtume alayhi salatu wassalam makafiri. Wakastadili wanawachuoni kupitia hii aya kwamba hakuna yoyote atakayekuwa na chuki na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali akawa ni mwenye kuwatusi masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam na kuwasema vibaya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, isipokuwa wasifu huu wa kufuru utakuwa unamhusu. Kwa haya machache tunaona fadhila na matukufu ya masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na tumeonelea kuyazungumzia mazungumzo haya kwa sababu ya waqi' tuliyokuwa nayo katika vita ambayo inayoendelea baina ya makufar na makufari wengine, kwa maana baina ya mashia lakini kadhalika na Waisraeli. Wakatokezea watu wakiwemo Waislamu na wengine ni mashekhe au ni madai, wakaegemea upande wa wale ambao ni wenye kuwatusi maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, bali wakionyesha kwamba wao na sisi ni ndugu wa moja, ijapokuwa tumekhtalifiana katika baadhi ya mambo. Wakawaonyesha Waislamu na kuwatangazia Waislamu kwamba mashia ni katika mapote ya Kiislamu, kwa maana mashia ni Waislamu, na ilhali sio hivyo, bali ni kinyume chake. Kwa kila yule ambaye atakayekaa akafuatilia vizuri mambo, akafuatilia maelezo ya wanawachuoni, akasoma vitabu vya wanawachuoni, atakuta kwamba hawa mashia si katika Waislamu, bali wanawachuoni wameikufurisha dola ya Iran. Wanawachuoni wameikufurisha dola ya Iran. Al-Imam Abu Daud rahimahullahu ta'ala katika sunani yake Sunan Abi Daud alipoiweka hadithi nambari 4596, hadithi yenye kuelezea iftiraqul umma, kugawanyika kwa umma huu wa Kiislamu, Mtume alayhi salatu wassalam anasema iftaraqat alyahudu ala 71 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة وستفترق هذه الأمة على 73 فرقة. Wamegawanyika Mayahudi. Mtume ameanza kuelezea ummatu da'wa, kwa maana umma wa makufari ambao bado ni wenye kulinganiwa na wenye kuitwa katika Uislamu. Mtume akasema wamegawanyika Mayahudi katika makundi 71, waftaraqat an-nasara ala 72 firqa. Mtume akasema wasataftariqu hadhihi al-umma, kwa maana ummatul Islam, al-ummatul islamiyya, utakuja kugawanyika umma huu wa Kiislamu ala 73 firqa, katika makundi 73. Mtume akasema kulluha fi nar illa wahida, yote makundi hayo ni motoni isipokuwa kundi moja. Al-Imamu Abu Daud alipoiweka hadithi hii, hadithi nambari 4596, waliokuja kusherehesha Sunan wa Abi Daud kama vile Imam bwana mwenye kitabu Auni al-Ma'bud ambayo ni sherhi ya Sunan Abi Daud, huyu Imam rahimahullahu ta'ala akaitolea maelezo hii hadithi kwa kusema wa hadha min mu'jizatihi sallallahu alayhi wasallam, na haya ni katika sehemu ya miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa nini? Li'annahu sallallahu alayhi wasallam akhbara an ghaibin waqa, kwa sababu Mtume ametolea habari inayohusu mambo yaliyofichikana ambayo tayari hivi sasa ameshatuka, yashatokezea. Hili ni katika mambo yenye kuonyesha miujiza ya Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma qala rahimahullah, akasema sahibu Auni al-Ma'bud, qala al-Alqami, amesema bwana mmoja mwana wa chuoni al-Alqami, qala shaykhuna, na huyu al-Alqami anasema amesema shekhe wetu, akanukuu maneno ya sahibu al-farqi baina al-firaq, sahibu al-farqi baina al-firaq al-Imam Abu Mansur, al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir al-Baghdadi rahimahullah ta'ala. Alafa al-Imam Abu Mansur Abdul Qahir ibn Tahir at-Tamimi fi sharh hadha al-hadith kitaban qala fihi.
Ametunga huyu Imam Abu Mansur rahimahullahu ta'ala kitabu maalumu katika kuisherehesha hadithi hii yenye kuonyesha kugawanyika katika umma huu wa Kiislamu. Ameandika kitabu maalumu. Katika kitabu hicho anaisherehesha hadithi hii akisema ndani yake katika kuisherehesha hadithi hii, qad alima ashabul maqalat, akayanukuu maneno ya huyu imamu kwamba huyu imamu anasema kwamba wamefahamu watu wa maqalat, watu wenye kuandika majarida mbalimbali, wenye kuandika vitabu mbalimbali, wenye kuandika risala mbalimbali katika wanawachuoni, katika maulama wa madhehebu mbalimbali, kwa hakika wao wamefahamu annahu sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hadithi lam yurid bil firaq al madhmumati al mukhtalifina fi furu'i al fiqh min abwab al halal wal haram. Mtume hakuyakusudia haya. Wao wamefahamu wanawachuoni kwamba Mtume alayhi salatu wassalam kwa hadithi hii, kwa maneno yake haya, hakukusudia mapote yenye kusema vibaya yaliyokhtalifiana katika tanzu za fiqhi, katika mambo madogo madogo ya fiqhi. Mathalan, huyu hakunuti, huyu hakunuti, huyu afunga kwa kupitia dola yake, au yule hafungi kwa kupitia dola yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyakusudia haya, hakuyakusudia haya min abwabil halali wal haram, katika ile milango ya halali na haram. Wa innama qasada bidhammi man khalafa ahla alhaqi fi usuli at-tauhid, lakini alichokikusudia Mtume alayhi salatu wassalam kwa hakika si vinginevyo, Mtume amekusudia kuwasimanga na kuwasema vibaya wale waliopingana na kwenda kinyume na watu wa haki katika misingi ya tauhid, katika misingi ya itikadi, katika misingi ya aqida iliyokuwa sahihi, fi taqdiri alkhairi wash-sharr, waliopingana na Waislamu katika misingi ya kuamini qadar, khairi yake na shari yake, wa fi shuruti an-nubuwati war-risala. Bali Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawasimanga wale ambao waliokuja kuwakhalifu Waislamu katika masharti ya utume kadhalika na unabii, wa fi muwalati as-sahaba, bali wale ambao waliopingana na itikadi ya Kiislamu katika kuwapenda na kuwanusuru masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wama jara majra hadhihi al-abwab, bali Mtume alikuwa anakusudia wale waliowakhalifu watu wa haki katika mfano wa mambo kama haya, lianna almukhtalifina fiha, kwa sababu wale waliokhtalifiana katika mambo ya misingi, mambo ya kiitikadi, waliokhtalifiana katika hayo, qad kafara ba'dhum ba'dha, kwa maana ahlul haqi wakawakufurisha wale ambao waliopingana na itikadi ya sawa katika hayo, imma katika kuwapenda maswahaba au katika jambo la kuitakidi kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Maimam wamewakufurisha wale ambao waliopingana na itikadi ya sawa katika hayo, bikhilafi an-nawi al-awwal, kinyume na ile ikhtilafu ya kwanza, kinyume na ile aina ya kwanza, ile aina ya kukhtalifiana katika mambo madogo madogo katika mambo ya kifikhi. Fa innahum ikhtalafu fihi, kwa sababu hao maimamu wamekhtalifiana katika mambo ya kifikhi, min ghairi takfirin, basi na kumkufurisha, wala tafsikin lilmukhalifi fihi, basi na kumkufurisha wala kumtia katika ufasiki, kumtia katika uovu yule ambaye aliyekwenda kinyume katika mambo hayo. Wana wachuoni hawakumtia katika ufasiki, hawakumtia katika kufru yule ambaye aliyekuja na jambo la kunuti au yule ambaye aliyekuja na mambo ya tanzu ndogo ndogo katika mambo ya kifika, bali waliyemkufurisha ni yule ambaye aliyepingana na itikadi sahihi, itikadi ya Uislamu, kama vile itikadi ya kuwapenda maswahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Imamu huyu mwenye Auni al-Ma'bud akaendelea kusema mpaka alipomaliza kunukuu maneno yaliyokuja katika Al-Farqu Baina al-Firaq. Sasa ukirudi katika Al-Farqu Baina al-Firaq, imamu huyu kwa kuwa ni kitabu kimoja ambacho kinaelezea hadithi moja tu ya Mtume alayhi salatu wassalam, huyu imam rahimahullah ta'ala yeye akafikia mbali mpaka alipokuja kusema rahimahullah ta'ala, alipokuja kulitaja kundi la Mashia na mapote yake na madhehebu zake, akasema rahimahullah, wala injaza idkhalu haulai ay ash-shi'a ar-rafida fi musamma al-iman au fi al-firaq al-islamiyya, na lau kama patasemwa kwamba inajuzu kuwaingiza mashia ar-rafidha katika mapote ya Kiislamu, kwamba mashia pasemwe na wao ni katika makundi ya Kiislamu, mashia ni ndugu zetu, lau kama patasemwa hivyo, la jaza idkhalu man athbatu nubuwata Musailamata al-kadhab. Lau kama litajuzu hili, basi itajuzu kusema kwamba wale waliokuja kuuthibitisha ule utume wa Musailamata al-kadhab baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Alitokea bwana mmoja akiitwa Musailama al-Kadhab, akadai kwamba yeye ni mtume. Wakatokezea watu ambao waliothibitisha utume wake ambao hawakuwa katika Waislamu wala hawakuwa katika masahaba, bali walikuwa ni katika munafiqun. Sasa kama itajuzu kuwaingiza mashia katika Uislamu, itajuzu kuwaingiza hawa ambao waliothibitisha utume wa Musailama al-Kadhab, itajuzu na wao kuingizwa katika makundi ya Kiislamu. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullah. Ikhwata al-iman, kwa maelezo hayo tunaona na maelezo ya wanawachuoni kwamba mashia sio katika mapote ya Kiislamu, bali mashia sio katika Waislamu aslan, kwa sababu wao wana dini yao na Waislamu wana dini yao. Ndugu zanguni katika imani, Abu Mansur rahimahullah ta'ala katika Al-Farq baina al-Firaq akaendelea kusema katika maneno yake yaliyokuja katika kitabu hicho, akasema rahimahullah, fa inna ar-rafidha, kwani kwa hakika ar-rafidha mashia, akfaru min al-yahudi wan-nasara wal-mushrikin, kwa sababu hawa wamekufuru zaidi kuliko mayahudi, kuliko manasara na kuliko washirikina. Wao wamekufuru mno kuwashinda wale mayahudi na manasara. Na haya wameyasema wanawachuoni kwa sababu ya yale ambayo wameyaonyesha mashia wenyewe katika vitabu vyao na kuyadhihirisha katika itikadi zao. Bali yawezekanaje kusema kwamba mashia ni katika Waislamu na hali ya kuwa wao tayari wameshasema katika itikadi zao na kuweka wazi katika vitabu vyao kwamba sisi na wao hatujumuiki katika Mungu mmoja? Yani wao mashia wana Mungu wao na sisi tuna Mungu wetu. Wao mashia wana mtume wao na sisi tuna mtume wetu. Mashia wana maimamu wao na sisi tuna maimamu wetu. Haya wameyasema mashia katika vitabu vyao. Hasa usiposoma huwezi kuyaona haya, usipofuatilia huwezi haya kuyaona. Mmoja katika mashia mwenye kitabu Al-Anwaru An-Nu'maniyya, Al-Anwar An-Nu'maniyya, katika vitabu vikubwa vya kishia ambavyo vinategemewa katika kuelezea itikadi ya mashia, ambaye mwanawachuoni huyo ni Ni'matullah al-Jazair. Hasa huyu sahibu al-Anwar an-Nu'maniyya, yeye anasema alipokuwa akielezea tofauti iliyokuwepo baina yetu sisi Waislamu wa kawaida, kwa maana Ahlus Sunnah wal Jamaa, wenye kuthibitisha uwepo wa Allah na kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni katika mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali ni katika mtume wa mwisho wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba maswahaba zake walioshika ukhalifa wa kwanza alikuwa ni Abu Bakar, kisha akafuatia Umar, kisha Uthman, kisha Ali. Asema huyu katika maelezo yake alipokuwa akionyesha tofauti baina yetu sisi na wao, na kwamba baina yetu sisi na wao hatukusanyiki katika mambo matatu, si katika Mungu wala katika mtume wala katika maimamu. Akasema wa wajhun akhar lihadha la a'lam, na sura nyingine katika jambo hili la kuonyesha tofauti baina yetu sisi na wao sifahamu sura nyingine, illa anni raaituhu fi ba'd al-akhbar, isipokuwa mimi Ni'matullah al-Jazair nimeona katika baadhi ya habari, katika baadhi ya athar zilizopokelewa na maimamu wetu wa Kishia, wa hasiluhu, na ufupisho wa hayo, annana lam najtami' ma'ahum ala ilahin wala nabiyyin wala ala imamin, hatujawahipo kamwe kukusanyika baina yetu sisi, tukakusanyika pamoja baina yetu sisi mashia na ahlus sunna, waislamu wa kawaida wenye kuthibitisha utume wa mtume alayhi salatu wassalam na ukhalifa wa Abu Bakar, ukhalifa wa Umar, Uthman na Ali. Sisi hatujawahi kukusanyika pamoja katika Mungu wala katika mtume wala katika maimamu. Hatujawahi kukusanyika katika haya mambo matatu. Dhalika, hayo, annahum yaqulun, hayo kwa sababu wao wanasema hawa ahlus sunna, anna rabbahum huwa alladhi kana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam nabiyahu wa khalifatahu ba'dahu Abu Bakr. Kwa sababu wao wanasema kwamba eti Mola wao mlezi ni yule Mola wao ambaye aliyekuwa Mtume Muhammadi ndiye mtume wake. Wala naqulu bihadha rabbi wala bidhalika nabi, na sisi hatuna Mungu kama huyu wala hatuna mtume wa aina hii. Hatuna sisi mtume ambaye aliyekuwa khalifa wake baada yake ni Abu Bakar, hatuna mtume kama huyu. Bal naqulu, bal sisi tunasema katika itikadi yetu, anna rabba alladhi khalifatu nabiyihi Abu Bakrin laysa rabbana, bali sisi tunasema kwamba Mola ambaye khalifa wa mtume wake alikuwa ni Abu Bakar, huyu si Mola wetu. Wala dhalika nabii nabiyana, wala mtume huyo sisi hakuwa mtume wetu. Haya, wataka nini sasa? Wataka nini baada ya kuyasikia haya? Wewe utetee, uwasemee hawa kwamba ni katika Waislamu, Eti kwa sababu wasema kwamba kule Irani wapo baadhi ya Waislamu masunni. Sisi tutakwambia kwani kule Uingereza, Marekani hakuna baadhi ya Waislamu? Haya, kupatikana Waislamu watatu kule Marekani, tayari ile nchi ya Marekani ishakuwa ni daula ya Kiislamu. Wanachokitaja wanawachuoni ni al-hukmu al-aghlabi, hukmu ambayo ni yenye kughilibu. Ukitazama asilimia kubwa ni makufar wa Kishia wenye kuabudia dini yao ambayo sio dini aliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam. Bali Al-Khumeini, kwa kumalizia, Al-Khumeini ambaye aliwahi kuwa mtawala katika dola ya Iran, asema katika kitabu chake Kashful Asrar, asema wa inna min daruriyati madhhabina, na kwa hakika miongoni mwa mambo ya lazima ya kuitakidi katika madhehebu yetu, anna liaimmatina maqaman, ni kuitakidi kwamba hawa maimamu wetu wana nafasi ambayo la yablughuhu malakun muqarrabun wala nabiyyun mursal. Kina Al-Khumeini na wengine hawa wana nafasi ambayo wana cheo ambacho wale manabii hawajawahi kukifikia cheo kama hicho. Yule malaika aliyekurubishwa hawezi kuifikia nafasi kama hiyo, kwa maana Jibril hawezi kuifikia nafasi kama hiyo, wala yule nabii aliyetumwa katika manabii wa Allah subhanahu wa ta'ala hajawahi kuifikia nafasi ambayo wameifikia maimamu wetu, bali wakasema maneno yaliyokuwa mabaya sana. Mmoja katika mashia yeye asema, katika wanawachuoni wakubwa wa kishia asema eti kwamba anna Umar kana lahu da, kwamba Umar ibn al-Khattab radhiallahu ta'ala anhu yeye alikuwa ana maradhi, maradhun fi duburi, alikuwa ana maradhi katika utupu wake wa nyuma. Kana la yajidu ma yualiju da'ahu illa ma ar-rijal, na alikuwa hapati kile ambacho kinachotibu maradhi yake isipokuwa maji ya wanaume. Hawa wamefikia kuyasema haya kwa masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam, na mengineyo yaliyosemwa kuhusiana na Mama Aisha mke wa Mtume alayhi salatu wassalam, Hafsa, na mengineyo yaliyosemwa kuhusiana na masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam wengi, bali takriban wote isipokuwa wachache katika masahaba ambao hawafikii idadi 13 au 14. Kwa ajili hii na kwa ajili ya yale tuliyoyaelezea na mengineyo mengi ambayo haiwezekani kuelezea katika khutba moja, wanawachuoni wakasema hawa si katika Waislamu. Ingawa pia itahitajia kuelezewa sasa ni upi msimamo wa wanawachuoni au ni upi msimamo ambao atakikana kuwa nao Muislamu pale wanapopatikana wakapigana maadui wawili, ni upi msimamo wako wewe? Haya insha Allah taala tukija tukipata nafasi pia tutakuja kuelezea katika khutba nyingine biidhnillah tabarak wa taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma akhlis amalana min ar-riya, Allahumma akhlis amalana min ar-riya, Allahumma ij'al amalana khalisan liwajhik muwafiqan limardatik nafi'an li'ibadik innaka sami'ud du'a. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat. Allahumma ighfir liabaina wa ummahatina kama rabbawna sighara. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.